Mechi nne mfululizo tunapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunaondoka na furaha yetu. Leo hii mechi ya tano mashabiki tunarudi kinyonge. Je, unadhani Morocco alikuwa bora sehemu gani mpaka leo hii akapata kutuhukumu goli 1-0?
Yote yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Unajua Morocco ni timu kubwa na imetuzidi, hata wachezaji wao wana ubora mkubwa kushinda sisi. Wale wametuzidi sababu wachezaji wao ligi yao kwanza kama unavyojua ina ubora mkubwa tofauti na sisi. Ligi yetu sasa hivi ndio inakuwa. Kwa maana hiyo sisi tulicheza mechi ya kwanza tukapata pointi 3, tukacheza mechi ya pili tukapata pointi 3, mechi ya tatu tukapata pointi 9. Kwa maana hiyo hii mechi tuliokuwa tunataka twende tukafuzu fainali ilikuwa bantu bantu, na tulijipanga ili twende nusu fainali. Bahati haikuwa kwetu, Morocco wametumia nafasi moja ametufunga. Kwa hiyo sisi hatuwalaumu wachezaji, wamejituma vizuri, na uwanja tumejaribu, serikali imejaribu kuweka hamasa, tumepata hamasa, tumekuja, lakini Mungu Tasmani tumetolewa.
Kuna baadhi ya wadau wa soka nimejaribu kupiga nao story, wanalalamika kuwa kwamba namba 6 ambayo Yusuf Kagoma huwa kama akitoka basi akiingia mchezaji mwingine wakati timu inakata mawasiliano kabisa na huwa anacheza chini ya kiwango. Wewe kweli kwa jicho lako umelionaje hili jambo?
Wote wachezaji wa timu ya taifa kila mtu ana ubora wake. Kagoma ana ubora wake na wanaoingia wana ubora wake. Hao wanaozungumza hivyo nafikiri wao wameliona, lakini mimi nasema timu ya Taifa Stars toka ilivyoanza kwa pamoja imecheza vizuri mpaka hapa tulipofikia. Wakati tumefika tumetolewa, hamna mtu wa kumlaumu, tusubiri mwakani.
Una nini la kumwambia Mohamed Morocco hapa katika channel ya Sanga Media TZ?
Aendelee na timu hii, sio mpaka tutafute makocha wengine kutoka nje, wakati yeye anatufaa akatufikisha hapa, mwakani atatufikisha fainali.
Licha ya kufungwa watu bado tuna vibe letu kama tumeshinda na tunaruka dundo.
Lazima turuke, sababu unajua tumecheza na timu kubwa na tumecheza mpira mkubwa, tumetolewa kiufundi, tumetolewa na wale wana uwezo mkubwa kushinda sisi. Basi tunashukuru Mungu.
Asante sana Bente Mzungu.
Haya, asante.